ADC ni miongoni mwa vyama 19 vya siasa ambavyo vimeingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, na kwa bahati nzuri katika kipindi chote chama chetu hakijawahi kususia uchaguzi wa aina yote, huo uchaguzi mkuu au uchaguzi wa marudiano. Tumekuwa wakati mwingine tukipata lawama, tukionekana kama sisi ni party ya CCM kwa sababu tu tunashiriki uchaguzi. Wanasahau watu kwamba vyama vinaendeshwa kwa katiba zao, taratibu zao. Katiba yetu sisi inasema ADC itaingia madarakani kwa kupitia kwenye kura na si kwa njia yoyote nyingine. Niombe sana tume jitahidi kufanya hiyo kazi, lakini pia ni viombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vijitahidi kuendelea kudumisha amani na utulivu, kazi wanaoifanya. Ni wajitahidi sana kuto kutumia nguvu za ziada pale ambapo hazistahiki. Pale ambapo zinastahiki sheria zinaruhusu, lakini kwa jumla huu ni uchaguzi, ni civil action, ni tendo la kijamii, halitegemewi sana nguvu za kijeshi au za kiulinzi zitumike sana. Kwa hiyo ombi langu vile vile, vyombo vyote vinavyohusika tusimamie sheria na taratibu, na sisi vyama vya siasa tusimamie sheria na taratibu ili tusivunje au tusivuruge amani ya nchi yetu. Kazi yetu ya kwanza ni kurecruit walimu wa sayansi, tuwapeleke nje bure wakasome, wawe walimu wenye uwezo wa kubadilishia mfumo wa elimu ambao tunao. Kwa upande wa chakula, wakulima tunasema mwaka mzima wasichukue chochote, walimiwe, wapewe pembejeo, wapewe kila kitu. Juzi nilikuwa Wawi, kwenye bonde la Wawi kuna wakulima 90. Kwa muda wa miaka 4 nawasaidia kupata chakula chao, ni mbolea, maji na umeme. Ananiambia ule mzee pale jana juzi, mimi mzee nina ploti 4 pale, napata kilo 2000 za mchele. Kilo ngapi? Sasa ingekuwa Wazanzibari wote wanasaidiwa namna hii, wakulima wetu ni 62%. Zanzibar kungekuwa na njaa? Tungekuwa na shida ya mapembe? Ndio maana tunasema ndani ya kipindi cha siku 100 mapembe Zanzibar haitozidi shilingi 1500 chini ya ADC. Watoto wetu kama hawakupata elimu ya kutosha ni kwa sababu ya mazingira ya kupata elimu. Moja ilikuwa ni shibe. Ndio maana serikali zimeanzisha programu maalum za kuwapikia watoto uji na kadhalika. Huu ni muhimu kuonesha kwamba chakula ni muhimu sana. Sasa serikali kila moja ina utaratibu wake wa kufanya kazi. Katika kipindi hichi cha uchaguzi, ningeomba sana wananchi wabainishe sera zetu na wenzetu. Wenzetu wanazungumzia sera ya utawala, wengine wanazungumzia sera za miundombinu na utalii. Sisi tunazungumzia sera ya maendeleo ya mtu, human development. Human development maana yake ushibe, uwe na elimu, uwe na uwezo wa kufanya ya kutawala, ya miundombinu, lakini kwanza unaanza kumwendeleza mtu. Ukipitia taarifa za maendeleo ya visiwa vidogo vidogo, wanaita Small Island Development Strategies, moja ambalo linazungumzwa ni kumwendeleza mtu, kwa sababu katika visiwa kuna rasilimali nyingi, kama huna elimu huzipati. Kwa mfano, Zanzibar hapa kuna species za samaki zisizopungua 500. Hatujawahi hata siku moja kufanya utafiti ziko wapi na aina gani na thamani yake kiasi gani. Wakati mimi ni waziri wa kilimo, maliasili na mifugo hapa, tulikuwa tunafanya survey baharini huko, tukakutana na mvuvi mmoja kutoka South Africa, yeye na mke wake tu. Tukamwambia, mbona umeingia katika maji yetu bila kuwa na permit? Akasema, mbona tunaingia sana huko kwenu bila permit? Akasema, hapa Zanzibar kuna aina ya samaki dunia nzima tumemtafuta hatujamuona, tumemkuta hapa Zanzibar. Thamani yake ni kubwa sana. Si wenyewe tunajua. Ndio maana tunasema human development ni muhimu sana, kuwasomesha watu kujua rasilimali zao walizo nazo. Bahati mbaya hatujui rasilimali zetu, na ndio maana tunaendelea kuwa maskini, na ndio maana tunaendelea kufanya kazi za kawaida, kwa sababu hatuna professionals ambao waweza kusaidia.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
VOP Online TV,